Okay, mambo vipi? Karibu tena kwenye BG Online TV. Unatusikiliza kutokea hapa Bowling Green, Kentucky. Bwana, mimi naitwa Runtown. Unaweza ukaniita pia Hussein Omari. Haya ndio majina ambayo nimepewa na wazazi bana. Bwana, siku ya leo bwana, ikiwa kama ni Friday vibe, tupo hapa kwa ajili ya kufanya exclusive interview na moja kati ya watu ambao wanahusika kuhakikisha mambo haya ambayo unaniona hapa, zaidi sana vifaa ambavyo unavyoviona hapa wamehusika kwa 100% vifaa hivi kuwepo hapa. Kwa hiyo nimeona isiwe tabu tuweze kumhoji na kuweza kujua baadhi ya mambo kutoka kwake bana. Bana, karibu tena bana.
Asante, asante sana.
Mambo vipi? Usalama upo?
Ah, usalama upo.
Aya.
Yeah.
Bana, hali ya hewa unaionaje?
Hali ya hewa kuizungumzia. Okay. Okay, hali ya hewa ipo vizuri kwa sababu tupo kwenye msimu wa joto, kwa sababu hata tulivyokuwa kwenye msimu wa baridi tulilalamika sana baridi.
Na
Kwa hivyo hali zote zile inabidi tupambane nazo na tukubaliane nazo.
kweli.
Iko poa.
Upande wote lazima tulalamike. So unajua ikifika msimu wa baridi tunalalamika, wa joto hivyo.
Yeah. Wa joto. Yeah.
Yaani Marekani haizoeleki hata kidogo.
Yeah.
Bwana, leo tunapiga mastori na mzee mzima hapa. Kwanza ningependa ujitambulishe majina yako. Unaitwa nani?
Yeah, okay. Nashukuru sana kwa hilo swali. Ni kwamba mimi kwa majina naitwa majina kamili au sio?
Ndio. Majina kamili, lakini pia yale ambayo vijana wenzako.
Yeah, ujana na mambo mengi.
Najua.
Okay, mimi majina langu kamili ambalo mama aliamua kunipa. Mimi naitwa Espoir Amani. Hayo ndo majina yangu.
Espoir Amani. Yes.
Alafu pale mwishoni huwaga namalizia na Benjamin pale, jina la babu.
Benjamin.
Kwa hivyo unaweza ukapenda kuniita Espoir Amani Benjamin.
Wow, jina ndefu kweli.
Yeah. Yeah.
So kwa upande wa majina haya vijana haya.
Ya kwenye majina ya ujana, unajua tena ujana maji ya moto. Ni kwamba na walio wengi ndo jina ambalo linafahamika sana.
Kweli kabisa. Okay.
Ila inafika muda naanza kujilaumu kwa nini jina la ujana linaenda viral sana kuliko jina la kitovu ambalo nilipewa na baba na mama.
Ipo hivyo kwa kila kijana zaidi.
Ya, lakini sio poa. Ila mimi kwa jina langu la ujana sana naitwa Nicholas.
Okay.
Ya, wengi wao wanapenda kuniita tajiri wa mikosi, maskini wa bahati, mshamba wa lugha za kigeni. Kwa hivyo naitwa majina mengi sana, lakini jina ambalo limeenda viral sana ni Nicholas.
Okay. Tajiri wa mikosi.
Maskini wa bahati.
Kwa nini iwe tajiri wa mikosi bana?
Ya, ni kwamba mimi nimepitia mambo mengi.
Okay.
Sawa? Ya, nimepitia mambo mengi, lakini yote kwa yote binafsi waga nasema kwamba Mungu ana sababu yake.
Haina shida. Hayo ambayo umeyapitia tutakuja kuyajua baadaye.
Ndio.
Kwanza tujue umezaliwa wapi? Wewe ni mzaliwa wa wapi zaidi?
Okay, sawa. Mimi ni mzaliwa wa nchini Kongo.
Kongo.
Ya, nimezaliwa Kongo.
Unakumbuka maeneo ambayo ulizaliwa ama unajua tu ulizaliwa?
Ah, hapana, ni kwamba mimi ni mzaliwa wa Kongo kwenye mkoa wa Kivu ya Kusini.
Okay.
Sawa.
Oh.
Tukiachia mbali ya mkoa, nimezaliwa kwenye mji unaitwa Uvira.
Okay.
Ya, ndo nilipozaliwa pale.
So wakati ambapo ulitoka Kongo kuja pande za kambini Nyarugusu, najua uliishi hapo.
Yeah.
Ulitoka Kongo ukiwa tayari umeshaanza kujielewa. I mean, ulikuwa na umri wa kutosha kuelewa kwamba hiki na hiki kinachoendelea hapa. I mean, unaweza ukakumbuka vitu ambavyo vinaendelea around.
Ya, ni kwamba naweza nikasema ndio. Hadi kufika Nyarugusu, nilifika Nyarugusu tayari nimeshakuwa najua kwamba hichi ni kitu gani, hichi ni kitu gani, nikifanya hivi ni kosa, nisipofanya hivi ni kosa pia.
Ulitoka Kongo ukiwa na miaka mingapi hivi?
Kwa haraka haraka naweza nikaja kusema miaka ambayo labda nitakuwa kama vile na bunibuni, kwa sababu mimi historia yangu ni kwamba mimi sikutoka Kongo hadi Nyarugusu direct, hapana.
Okay.
Historia yangu ilikuwa Kongo Kigoma pale, baada ya kufika pale Kigoma, so tukaingia kwenye kambi ya wakimbizi ya Lugufu.
Oh, ulitokea Rugufu.
Baada ya Lugufu ndo tukapasua pale Nyarugusu.
Ukaingia kambini Nyarugusu. Okay.
Ila najua mwaka niloingia tu Nyarugusu, niliingia Nyarugusu 2001, ile 2001, 2000.
So 2001.
Yeah.
Rugufu mliingia mwaka gani?
Ah, Lugufu sina kumbukumbu.
Una kumbukumbu nzuri.
Ndio.
Ni kumbukumbu gani ambayo unaikumbuka ukiwa Kongo? Kitu gani?
Nikiwa bado mdogo Kongo.
Yes. Kitu gani ambacho unakikumbuka zaidi?
Mimi kukumbuka labda nikumbuke hadithi. Yaani nikumbuke nilohadisiwa.
Hadithi. Okay.
Yeah, sio niloliona.
Wazazi wako walichokuhadisia ama watu wengine?
Naweza nikasema kwamba mimi naweza nikakumbuka nilohadisiwa na babu na bibi, wajomba zangu, sio baba yangu wala mama yangu.
Yeah.
Nikisema mama wala baba nitakuwa nadanganya kwa sababu hawa ni watu ambao sikupata nafasi ya kuishi nao muda mrefu.
Wazazi wako.
Ya, sikupata nafasi ya kuishi nao.
Kwa nini zaidi?
Ya, ni kwamba sikupata, si unajua tena vita, mambo mengi, na isitoshe uguruguru wa babangu, yeah. Kwa hivyo
So ulitoka Kongo ukiwa I mean babu, bibi, ama ulitoka Kongo ukiwa na wazazi wako wawili?
ya ni kwamba kwanza mimi tuseme mama nilikuja kumuona mama yangu, nilikuja kumuona kwamba nikasema kwamba huyu ni mama, sawa?
Ndio.
Ndo ilikuwa mwaka elfu ngapi? 2010 na 2013. 2013 ndo mwaka wa kwanza mimi kumuona mama yangu sasa na macho yangu, achana na picha.
Wow.
2013 ndo mwaka wangu wa kwanza nikiwa na utu wangu uzima, sawa? Namuona mama.
Wow.
2013.
Ulimjua peke yako ama kuna mtu ambaye alikuambia kwamba huyu ni mama yako?
Ya, ni kwamba naweza nikasema kwamba nilimjua kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kumuona kwa picha. Sawa?
Oh, okay.
Mbali na hapo pia mimi namfanana sana mama.
Unajua kama kwa vijana wengi huwaga kama vile ni tusi ukiwaambia kwamba wewe unafanana na mama yako. Vijana wengi wanapenda kusikia kwamba anaambiwa kwamba unafanana na baba yako.
Kwanza vizuri sana. Kiupande wangu kwanza mimi I'm so proud sana kumfanana na mama yangu. Sawa? Ya, napenda sana kumfanana. Na endapo ningetokea kumfanana baba yangu, so ningesema Mungu anaendelea kuniwekea mikosi ya maisha.
Eh, bwana.
Na mimi napenda sana mama yangu na nina sababu ya kumpenda sana mama yangu.
Wow.
Yeah.
Eh bwana, jamaa yuko proud sana kufanana na mama yake bana.
Yeah.
Lakini vijana wengine hapa hawa vijana hawa akishaambiwa unafanana na mama yako nini, unaona kama vile unamtusi sana.
Yeah, hawajui.
Hata mtoto wa kike akiambiwa kwamba huyu mtoto wa kike anafanana na baba yake, ina maana kwamba yeye ana sura ya kiume zaidi.
Ni kwamba ya mimi kama sasa watakaposikia kwamba mimi kumfanana mama, ya kwamba na sura yangu imeenda kwenye ya kike kike hivi, hakuna shida.
Ya kike.
Unajua watu hawajui ni nguvu za kiasi gani zilizopo kumfanana mzazi wako.
Okay.
Sawa? Na hawajui mzazi ni mtu gani.
Wow.
Sawa? Ya, kiufupi kwanza nisiweze kuongelea tu mengi ya hayo, ila mimi napenda sana mama na nilifurahi sana mimi kuanza kuambia kwamba unamfanana mama yako. Nilipenda sana.
Hapo sawa. Hivi wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia yako?
Ya, mimi ni mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza kwenye familia.
Yeah. Yeah. Yeah, yani mimi ni mtoto wa kwanza. Baba alivyoanza kuzaa, wa kwanza alikuwa mimi. Mama alivyoanza kuzaa, wa kwanza alikuwa mimi. Ina maana kwamba mimi ni first born pande zote mbili.
Kweli. Ukiwa kama mzaliwa wa kwanza kwenye familia yako, ni kitu gani ambacho wewe unakiona kabisa kwamba ndugu zako pia ambao wamezaliwa nyuma yako, wakikiiga pia watakuwa wanafaidika zaidi, kama tabia nini,
Okay. Okay. Yeah. Kwanza tabia. Kwanza haraka haraka kiupande wa tabia mimi labda niseme tu ndugu zangu, za wadogo zangu, dada zangu wachukue akili yangu, sawa?
akili yako?
Ya shule zaidi sana.
So shule ulikuwa vizuri zaidi.
Ya shule nilikuwa vizuri ila nilikuwa mtundu. Sawa? Ila ya zipo tabia ambazo sitaki waniige.
Okay.
Sawa? Cha kwanza ningependelea ndugu zangu na waga na wasi sana wadogo zangu waweze kunifanana katika swala la kujiamini. Sawa? Na pia akili ya shule, sawa? Yeah. Pale nilikuwa vizuri sana.
Uko vizuri sana.
Yeah.
Yep.
Ila kuna tabia ambazo sitaki zingine wanifanane. Mimi nilikuwa na tabia chafu.
Eh bwana, kuna comedian fulani wa huko Tanzania anasema mwenye D mbili basi atakuwa ameelewa hiyo.
Yeah. Yeah, mimi kuna tabia ambayo kweli kiupande wangu ndio maana na
Utakuwa huru kuzitaja?
yeah, mimi naweza nikazitaja. Mimi naweza nikazitaja.
Haya basi, karibu bwana, tusikie ni tabia zipi ambazo ndugu yangu hapa hataki wadogo zake waziige kutoka kwake.
Yeah, kwanza before niseme kwamba sinaona ulivyoniuliza kuhusiana na masuala ya majina yangu, niliweza kuambia kwamba naitwa Espoir, nikakutajia Amani, baadaye nikaja kuweka na jina la babu nyuma.
Okay.
Sawa? Ni kwa sababu unajua thamani ya babu yangu. Sawa? Babu yangu, bibi yangu, wajomba zangu ni watu ambao waliweza kunilea vizuri.
Okay. Safi.
Sawa? Bila hivyo mimi nilikuwa nimepinda kweli.
Wow.
Sawa? Kama bangi ningekuwa sasa hivi, sawa? Ningekuwa sasa hivi naigonga vibaya sana.
Unaivuta.
Sawa? Pombe kidogo kidogo kweli, kidogo kidogo, unajua pombe hatuwezi tukasema kwamba labda tuliziacha 100%, ila situmii.
Unagusa kidogo kwa mbali,
Ya pombe nilitumia sana, lakini kwa sasa naona ni muda wa kupambania maisha.
lakini sasa hivi haugusi. Okay.
Ila tabia nyingine ambayo siwezi nikapendelea wadogo zangu wawe nazo, mimi utotoni kwangu nilikuwa na tabia ya kugusa gusa sana. Nilikuwa na dokoa kidogo kidogo.
Kuiba. Aya bwana, aya bwana.
Ila sikuwahi kuvunja nyumba ya mtu.
Okay.
Yani kidogo kidogo tu.
Nyumbani kwenu.
Ya, ni kidogo kidogo pale unaweza ukapatwa na kashida ya shilingi 20.
Hiyo ipo kwa vijana wengi.
Ya, vijana wengi wanaweza kaficha tabia zao hizi.
Yeah, hiyo ipo.
Mimi
Sisi sote tumepitia huko.
kweli
Tumepitia huko. Kambini pale lazima kugusa ilikuwepo hiyo.
ya fimbo. Ya fimbo hapo kipindi hicho wanapigwa fimbo kweli, wanapigwa fimbo sana.
Haya.
Kwa hivyo hizo ni tabia ambazo singetaka waje kuniiga.
Okay. Hivi ni kitu gani ambacho wewe unakiona, yani ni faida gani ambayo wewe unahisi ungeipata ikiwa ungeishi na wazazi wako hiyo miaka yote ambayo haukuishi nao?
Ya, ni kwamba kwanza nitasema kwa wale watu ambao wamebahatika kuishi na wazazi wao kwa muda wote, sawa?
Yeah.
Nitasema kwamba wana nafasi kubwa sana, kwa sababu kama tu malezi ya babu, bibi, sawa, na wajomba zangu nimeyapenda kwa kiasi kikubwa sana. Je, yangekuja kuwa ni malezi ya baba na mama, unahisi ningekuwaje? Ni kitu kizuri sana unapopata nafasi ya kuishi na wazazi wako, sawa? Yani kitu kizuri kiupande wangu ilikuwa nafika kipindi nalia, sawa, nalia vipi, lakini nikaja kuona kutokana na historia ambayo nini nini ambayo iliwahi kupitika kipindi nazaliwa, sawa, iliweza kunifanya nisiweze kuishi na wazazi wangu.
Wow.
Yeah.
So unahisi ungepata faida fulani hivi kuishi.
Ya, kuna faida ambayo ningeipata. Cha kwanza ningekuwa mwingi wa furaha.
Ila kuna vijana ambao wanaishi na wazazi wao lakini mara nyingi wanalalamika sana.
Ya
Tuseme upande wa maamuzi, anapotaka kufanya maamuzi fulani alafu mzazi wake anamuingilia, anaona hiyo haifai hiyo.
upande wa kuishi na wazazi, mzazi ana kila haki ya kuingilia kwenye maamuzi yako.
Okay.
Ila inafikaga tena kipindi wewe huyo mzazi anajistop kuingilia mambo yako. Sawa?
Anabidi kukuacha tufanye mambo yako.
Ya inabidi akuache. Kwa hivyo ule muda mzazi anapokuwa bado anakuingilia kwenye muda wako, unajua kwamba si kana kwamba anakuingilia, bali bado ana play part yake.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Bado yupo kwenye nafasi yake na anatimiza jukumu lake kama vile mzazi.
Anatimiza jukumu lake kama mzazi kwa.
Sawa? Ni kama vile ukiwa darasani, sawa?
Yes.
Upo darasani, upo darasa la 4 mfano, sawa?
Yeah. Yeah.
Na hilo darasa la 4 hipo milango minne ambayo aiza milango mitatu. Yaani ni tuseme darasa la 4 A, darasa la 4 B, darasa la 4 C.
Okay.
Sawa? Na kila mwalimu wa darasa la 4 kipindi hicho, na wewe kama ni mwanafunzi wa darasa la 4, atapendelea kukufuatilia sana.
Okay.
Sawa?
Yes.
Lakini kipindi utakapoliacha darasa la 4 na kwenda darasa la 5, sawa? Yani wale walimu wa darasa la 4 watakuwa yani kupati yake, sawa, mpati yao, nafasi yao itakuwa imefanyeje? Itakuwa imefika mwisho.
Hapo sasa.
Sawa?
Yeah.
Yeah.
Bwana, naam, tunaendelea na interview na ndugu yetu hapa bwana Nicholas.
Yeah. Ndio.
Yes. Bwana, Nicholas, upande wa ukuaji tayari wewe ni mtu mzima.
Ndio.
Kwa yote ambaye ataona hii interview lazima atasema yes bro, ashakuwa mtu mzima.
Yeah.
So kuna yeyote ambaye huenda angetegemea kujua, angetaka kusikia ikiwa je, Nicholas tayari ameshachukua mzigo jiko, upande wa jiko ukoje hapo?
Yeah, upande wa jiko ni kwamba Nicholas mimi nimeoa.
Umeoa?
Yeah, nimeoa na nina watoto watatu.
Wow.
Na watoto hao watatu ambao nilionao sijazaa na mwanamke mmoja.
Okay.
Yeah, kwa sababu Nicholas ni mtu ambaye anapenda watoto.
So umezaa na wanawake watatu, watoto watatu.
Hapana, nimezaa na wanawake wawili.
Wawili, okay.
Yeah, nimezaa na wanawake wawili.
Mmoja wawili, mwingine mmoja.
Yeah.
Okay.
Ila hayakuwa malengo yangu kuoa wanawake wawili.
Okay. So Bwana Nicholas bwana, unatuchanganya.
Sawa? Yeah, hayakuwa malengo yangu kuoa wanawake wawili, ila ilikuja.
Umezalisha wanawake wawili, lakini hauna malengo ya kuoa wanawake wawili.
Sikuwa na malengo ya kuwa na wake wawili.
Haikuwa malengo yako. Okay.
Sawa?
Ilikuwaje mpaka ukatokea kuzaa na wanawake wawili? Ile hali ya kuwa na malengo.
Ya, ni kwamba baada ya mimi kugundua ya kwamba nimeoa, sawa, nipo kwenye ndoa. Cha kwanza kabla sijaoa, mimi ni mtu ambaye nilitangulia kwenye mahusiano na wanawake wengi.
Okay.
Baada ya kuja kugundua ya kwamba hapa naenda kuingia sasa kwenye mahusiano atakayonipeleka kwenye ndoa. Sawa? Niliweza kukata nafasi ya kuwa na wanawake wengi.
Okay.
Lakini sikukata nafasi ile kupunguza kwamba niseme kwamba nilikuwa nayo kwenye mahusiano kwa sababu haupo tena kwenye harakati zangu za mimi kuishi na wewe kwa kama vile mke wangu, ya kwamba sasa ndo nije nikwambilie. Mimi Nicholas ni mtu wa kwanza kuheshimu wanawake. Licha waga wanaona kwenye mitandao ya kijamii naongelea sana sana sana, lakini mimi waga naheshimu sana mwanamke.
Okay.
Sana tena sana.
No.
Kwa hivyo nilichukua nafasi ya kuweza kupunguza mahusiano, sawa, na kuzidisha mahusiano na mtu mmoja.
Yeah. Okay.
Ndo huyo niliweza kumuoa, na sijamuoa kwenda kuiba kwamba nije kusumbuka sana. Nenda kumrendeza mke wangu ilikuwa kiurahisi sana kwa sababu alitangulia anajua ya kwamba baada ya miezi kadhaa, sawa, mwezi fulani tariki fulani nitakuja kurendeza.
Okay. Bwana, acha kwanza tu stop. Okay, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na wanawake ambao umezaa nao. Umesema umezaa na wanawake watatu, wanawake wawili.
Wawili.
Watoto watatu.
Yeah.
Alafu pia ukasema kwamba ulipogundua kwamba unataka kuoa ukaamua kupunguza baadhi ya wanawake. Mimi nataka nijue kwanza hao wanawake wako wapi? Uko nao hapa USA ama?
Yeah. Mimi mwanamke ambaye nimezaa naye hauna haki ya kumuita mwanamke, muite mke.
Okay.
Usema kwamba wake zako wako wapi?
Okay.
Yeah, kwa sababu kuna tofauti sana kati ya mwanamke na mke.
Okay, wake zako wako wapi?
Yeah, okay, wapo Afrika.
Wako Afrika. Kwa nini wapo Afrika ile hali wewe uko huku kama mume?
Yeah. Yeah, ni kwamba ni jambo ambalo lilikuwa juu ya uwezo wangu. Yeah, ni jambo ambalo lilikuwa juu ya uwezo wangu, licha wengine watasema kwamba oh, mbona sisi tuliwakokota wake zetu hivi na hivi, sawa, na tukaja nao, lakini kiupande wangu ilikuwa juu na uwezo wangu kwa sababu nikuja kuoa tayari nilikuwa nimeshakuwa kwenye mchakato.
No. Okay.
Yeah.
So hapa kwa hapa USA tutarajie ndoa siku moja nini?
Ndoa,
Unaamini kuoa?
mimi kuoa hapa Marekani.
Yes.
Ya, nikisema kwamba sidhani, naweza nikisema kwamba sitokuja kuoa, inawezekana nitakuwa nimesema kweli au nitakuwa nimesema vibaya.
Okay.
Sawa? Ila kwa sababu cha kwanza ni bado napenda wake zangu, ya na wish wangekuja, naweza nikapenda sana. Ila kwa sababu Nicholas tofauti na kupenda wanawake, sawa, tofauti na kupenda wake zangu, sawa. Mimi sipendi napenda wake. Sawa? Tena mimi napenda sana watoto. Sawa? Na pia wanajua hivyo, wake zangu wanajua kama Nicholas anapenda watoto.
Yes.
Na kama anapenda watoto, na hapa Marekani binafsi mimi ni mtu ambaye nikikaa na watoto kwanza nikisema tu nikaa na watoto, watoto waga wanawahi kunizoea mapema sana.
Okay.
Na wanapenda sana kunitania muda mwingi, sawa? Kifupi mimi napenda watoto. Kwa hivyo hiyo inaweza ikanipelekea mimi kuja kuzaa, kuja aidha kuja kuoa hapa Marekani.
Okay.
Yeah.
So hakuna namna ambavyo tutawaita hawa, yani
Kuwaitisha ni jambo ambalo nalipenda binafsi. Napenda sana kuwaitisha. Napenda sana waje. Yeah, napenda sana waje kwa sababu sinajua tena inakuwa haipendezi. Inakuwa haipendezi, baba nipo kwenye maisha kama ya Marekani, sawa? Na enjoy life. Watoto kule muda mwingine wanakanyaga mwiba, sawa, tope sana.
Okay.
Unakuja kusikia mtoto huyo ndo anaenda analia ndizi ya mtoto wa jirani, hali ya kuwa kwamba hata unaweza kumtumia hela, mtoto ni mtoto.
Ndio.
Sawa? Yeah. So hayo ni maisha ambayo kiupande wangu nahisi yatawaharibu kisaikolojia watoto wangu na mimi pia.
Okay, tumezungumzia kuhusiana na wewe kuwa na wake huko Afrika.
Yeah.
Okay, kuna changamoto zozote ambazo watu wanapitia kuwa na wake, yani una mke Afrika alafu wewe unaishi USA, changamoto gani ambazo nyinyi mnapitia wale ambao mmeacha wake zenu Afrika?
Ya, changamoto ya kwanza ni kwa sababu, na kwanza hapa sio changamoto, tutasema tu ukweli.
Okay.
Sawa? In fact ni kwamba mapenzi kama mapenzi, mapenzi ni mchezo wa hisia.
Okay.
Sawa? Na hisia, sawa, hisia inakuwa inaonekana, hisia za mtu zinakuwa zinaonekana endapo kuna ukaribu fulani.
Okay.
Sijapenda kumaanisha kwamba hizo, sipendelei kumaanisha kwamba hayapo mapenzi ya Marekani na Afrika. Yapo, kwa sababu mimi bado sijaona tatizo kwa wake zangu. Sawa?
Yeah.
Sijaona tatizo kwa wake zangu. Labda wapo wengine watasema kwamba wewe upo Marekani, wake zako huko wanaweza wakatembea na wanaume.
Yeah.
Sawa? Sawa, wakiniambia hivyo,
Wasiwasi huu hauna.
mimi naye pia nina uwezo wa kusema kwamba na mimi pia mbona naweza nikatembea na mwanamke.
Sawa? Na isitoshe mwanamke akisema kwamba kuchepuka, mwanamke akisema kwamba azuzuki. Mwanamke anazuzuka na mkiwa naye pamoja, sawa? Mwanamke anazuzuka, atakuacha kitandani, anaweza akaenda kuteka maji ya bombani ya asubuhi, na kabla hajafika bombani akapitizia kwa kimangi pale. Unaelewa tena? Kwa hivyo hakuna changamoto kubwa sana naipata kama vile kuto kuwaona live. Muda mwingine labda nilikuwa nazoea kuona mke wangu anaweza akapatwa na kachunusi kidogo, weza mzi unaweza ukamdemea kwa mgongo, nikachukua nafasi ya kutoa nini, ya kufukuza kamzi nini, kupasua kachunusi, sawa.
Ukatoa, ukafukuza.
Muda mwingine mume wangu nikate kucha. Kwa hivyo hizo ni changamoto mojawapo ambazo nahisi ya kwamba zinanisumbua.
Wow.
Yeah.
Bwana Nicholas hapa amefunguka ile mbaya bana. Eti kuna changamoto zipo lakini si sana kiivo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kuwachumbia wanawake kutoka huko Nyarugusu nini waendelee.
Upo Marekani kuanzisha mahusiano mapya. Yaani haujaacha, yani upo Marekani.
Yeah. Haujaacha lakini
Kwa hivyo na umempenda mwanamke ambaye yupo Afrika.
yes, inakaaje?
Ha?
Yeah.
Kwa hivyo mmojawapo kati ya watu wewe umo au umo?
Nimo.
Ni kwamba sio kweli, sio kweli hayo mapenzi. Kweli? Yeah. Ya kiupande wangu mimi naongelea binafsi. Mimi ingekuwa ya kwamba hawa wanawake, sawa, ambao wanachumbiwa na wanaume ambao wapo hapa Marekani, ingekuwa kwamba mojawapo ni ndugu zangu mimi, kuna mambo ambayo ningeweza kuwashauri, ni mambo ambayo yeah, sio kweli.
Tushauri, tupo tayari kusikiliza ushauri.
Sio kweli. Kwa sababu gani? Kama tu sisi watu ambao tumewaacha ni wake ambao wana watoto, kunakuwa na hali fulani ambayo muda mwingine hata asipopokea simu, sawa, mke wako ya inafikaga uwaga, inafika kipindi mimi naweza nikampigia mke wangu simu, mfano, subiri nikuoneshe mfano.
Okay, haina shida, tuna muda.
Yeah, subiri nikuoneshe mfano.
Muda wetu naturuhusu kupewa mfano.
Nimpigie simu, asipopokea, sawa, asipopokea mimi nitaanza kuhisi vibaya.
Okay.
Siko unanielewa?
Nakupata vizuri kabisa.
Ya, hebu subiri nikuoneshe kitu. Wapo usiku lakini, si ndio hivyo?
Naam.
Ya, wapo usiku. Lakini nitajitahidi kupiga simu. Asipopokea unaanza sasa wewe hivi na hivi, hivi na hivi, unaona? Yeah. Ila umenitega. Ya, subiri nipige simu. Inaita Tanzania hapa. Hello? Hello?
Halo, nakusikia.
Hello?
Halo, nakusikia.
Acha nikate. Yeah.
Bwana. Sasa tayari umeshampigia.
Yeah, hapo maybe asingepokea simu. Sawa? Na ndo mke huyu.
Okay.
Asingepokea simu. Ningeanza, sasa vipi anashindwaje kupokea simu yangu? Sawa? Sasa wewe ndo unaanzisha mahusiano mapya na mwanamke ambaye yupo Afrika. Ha? Tuvumilie hapa hapa.
Okay.
Yeah, acheni kuangalia sana huko. Acheni kuangalia sana huko.
Wow.
Kuna msemo fulani wa Kiswahili ambao waga wanasema kwamba kisichopo machoni na moyoni hakipo.
Akipo.
Sawa? Kisichopo wapi? Machoni na moyoni hakipo.
Machoni mwake.
Sasa sisi hawa wake zetu ambao sisi tumewaacha Afrika, kinachotuunganisha na kinachoniunganisha mimi ni watoto, ambao ile pale ni damu. Ile pale inakuwa kama vile transmission fulani. Sawa? Yule mtoto. Maybe ningekuwa kwamba ni mke alafu sikuacha na zaa naye, sawa?
Yeah.
Sikuacha na zaa naye. Labda mimi nisingefanyeje? Nisingeendelea hata kumpigia simu.
Wow.
Siwezi, mimi siwezi kuwa na mahusiano ya hivi. Yeah, siwezi.
Bwana, vijana ambao mnataka kuanzisha mahusiano Afrika, Nicholas hapa amewashauri kwamba hayo sio mahusiano bana, kisicho machoni hakipo moyoni pia.
Yeah, kisichopo machoni kwa mtu na moyoni hakipo. Kama sisi bado anaendelea kukaa ni kwa sababu ana watoto. Sasa wewe kitakachokuunganisha nini?
Okay.
Zile message tu, baby nimekumisi hivi na hivi. Unamisi mtu ambaye labda hata kucha lake hujawahi hata kuligusa, hujawahi.
Wanawake akipenda kupiga wanakupiga kweli. Alafu anakupiga bila hata huruma. Afadhali hata mwalimu wako muda mwingine shuleni ukiwa unafanya hivi sawa, alikuwa anapunguza hata kasi ya fimbo, lakini kasi ya mwanamke haipungui.
Mhm. Haipunguki kabisa.
Haipunguki. Yeah.
Ikiamua kukupiga na kupiga kweli yani.
Yeah, ndo hivyo.
Okay, bwana Nicholas, tukitoka huko sehemu ambayo tumezungumzia kuhusiana na wake zako, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwanza kabla tuingie kwenye pati zingine, mimi niulize kitu kimoja tu.
Ndio.
Hao wanawake wako wawili wote wanajuana?
Ya, wanajuana na wanaelewana vizuri sana, ambapo hadi inatokea kipindi mtoto wa bi mkubwa akilia, sawa?
Mm.
Mtoto wa bi mkubwa, mimi nawaita bi mkubwa na bi mdogo, sawa?
No, okay, yeah.
Lakini wenyewe wawili hawaitani hivyo. Wanaitana dada na mdogo mtu.
Mm.
Sawa? Kwa hivyo mtoto wa bi mkubwa akilia, sawa?
Okay.
Bi mdogo anamnyonyesha mtoto wa bi mkubwa wake.
Wow.
Wanaelewana vizuri sana.
Hiyo nzuri hiyo.
Yeah.
Okay. Vipi mmoja wao akibahatika kuja Marekani utamuoa?
Mhm. Sio tena ukiniuliza kama nitamuoa, kwa sababu huyo akija Marekani anakuja Marekani kwa mme wake. Sawa? Anakuja Marekani kwa mme wake.
Okay. Mm.
Ya, nitamuoa.
Wow.
Yaani nitampokea kiufupi, sitomuoa kwa sababu siwezi nikamuoa tena mara ya pili. Mimi sio kama Feruzi aloweza kumtongoza mwanamke asubuhi ya saa 12, iliyofika tena saa 12 ya jioni akamtongoza tena.
Mm.
Mimi sipo hivyo.
Bwana, tupo na Nicholas kwenye BG Online TV, tunapiga naye mastori hapa kibao.
Yeah. Yeah.
Yes, bwana Nicholas, tulizungumzia kuhusiana na wazazi wako na ukadai kwamba unajisikia furaha sana kuwa na uso, yani kufanana na mama yako.
Yeah. Yeah.
Why, yani kwa nini hii inaonyesha unampenda sana mama yako. Kwa nini iwe mama na sio baba?
Yeah, ni kwamba mimi na kila sababu ya kumpenda mama yangu.
Mm.
Yeah, na kila sababu ya kumpenda mama yangu. Kiufupi ni kwamba kama nilivyokuambia tokea awali, nilikwambia kwamba mimi ni mtoto ambaye sikuwahi kuenjoy yale malezi ya baba na mama.
Okay.
Na isitoshe mimi ni mtu ambaye nikisema kwamba sina baba, sawa?
Mm.
Ya, nitakuwa sijakosea. Kwa sababu gani? Mimi baba yangu aliwahi kunikataa tokea bado nipo tumboni. Ina maana kwamba hakumkataa Nicholas. Sawa?
Okay.
Hakumkataa Espoir.
Okay.
Sawa?
Mm.
Alikataa kilichopo tumboni.
Okay.
Na ukikataa kilichopo tumboni ina maana kwamba na matokeo ya vyote vitakavyotoka tumboni hauvipendi. Sawa? Ina maana kwamba hata leo hii angesema ya kwamba labda asingehadisiwa, umuulize kwamba yule mtoto ambaye yule mwanamke ambaye uliwahi kumpatiaga mimba ukakataa mimba, unajuaga jina la mtoto aliweza kuzaliwa pale?
Okay. Huenda hata hajui jina.
Ha, huenda hata hajui jina. Sawa? Huenda hata hajui jina.
Okay.
Lakini kikubwa ni kwamba hiyo hapo ni historia. Alivyonikataaga mimi sikujuaga na mimi sikuwa najua hilo. Sawa? Kwa sababu mimi nilipewa historia.
Ulipewa historia tu. Okay.
Baada ya kupewa historia, ilifika kipindi cha mimi kufuatilia sasa, kwa sababu mimi asili yangu waga napendelea, waga siriziki na maneno.
Okay.
Sawa? Mimi ni mtu ambaye waga napendelea sana shuhuda.
Kaamua kufanya uchunguzi.
Ya, nikafanya uchunguzi. Uchunguzi wangu wa kwanza niliufanya ulikuwa 2000 na niliwahi kufanya uchunguzi mara moja, ilikuwa 2017.
Okay.
Ya 2017 ndo mwaka ambao niliweza kuondoka Kongo, sawa, direct hadi Uvira, lengo ya kwenda kumtafuta baba pale, sawa.
Mm. Kwenda kumtafuta baba. Mm.
Lakini wengine walihisi ya kwamba labda nilipupia maisha, sawa, labda nilikuja kusikia kwa sababu kwa na baba wapo na maisha hivi 1 2 3, wana maisha mazuri, sawa, ya masuala ya kuwa na ndugu wengi Ulaya, labda nikatamani vile.
Mm. Ukatamani.
Mimi sikutamani hicho.
Mm. Okay.
Nilipendelea nitengeneze historia yangu ya maisha, sawa.
Mm-hmm.
Kesho kesho kutwa Mungu atakaponibariki nitaandika historia yangu ambayo itakayokuja kusoma watoto wangu, wajukuu wangu, vitukuu wangu, sawa, watasoma, sawa, wasome historia ya maisha ambayo niliwahi kuyaishi, mimi ni nani, nilizaliwaje, baba alinileaje, nilipata malezi ya baba, za sikupata malezi ya baba, mama vipi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo niliweza kufuatilia pande zote mbili, na huo muda tena nikafika hadi kwa mama.
Okay.
Yeah.
So wakati ulipofika huko kwa baba kumtafuta baba, kitu cha kwanza zaidi ambacho wewe ulikifanya ni kitu gani?
Cha kwanza mimi nilipigwa na butwa sana kwa sababu mapokezi yao ambao waliweza kunipokea
Hayakuwa mazuri hivi.
hayakuwa mazuri kivile, na isitoshe mwisho wa siku walikuja kuonesha upendo wa unafiki. Ni kama vile ni kama vile kujutia walichokifanyaga nini.
Hivyo. Oh, ndo mtoto wake.
Yeah, unaona? Yeah, unaona.
Karibu, karibu.
So ila nilipenda kwa sababu nilichokifuatia nilikiona. Yeah, nilibahatika kumuona baba licha ndo hivyo umauti ulimshika. Sawa, nilibahatika kumuona.
Sawa.
Oh, baba yako tayari ashayaga dunia.
Ya, ameshaaga dunia.
Okay. So kila ambacho kilikutokea wewe, yani kukataliwa na baba yako ukiwa bado tumboni mwa mama yako, ni kitu ambacho kiliwahi kutokea wengine zaidi, wengi tu, lakini hawajaweka wazi kila ambacho kishawahi kuwatokea.
Okay. Yeah. Yeah. Ndio.
Vipi kwa upande wako? Ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na kile ambacho kilikutokea ili na wewe pia kama mwanaume ambaye unatarajia siku zijazo, tayari umesema umeshakuwa na watoto, ya ni kitu gani ambacho ulijifunza kutokana na makosa ambayo baba yako alifanya?
Ndio. Ya, ni kwamba haya makosa huwa yanaendelea kujirudia mara kwa mara kwa sisi vijana.
Okay.
Sawa, pale ambapo tunapokuja kumtwisha mwanamke mimba, na mbaya zaidi sana kuweza kukataa ujauzito, labda hapa tuseme kweli, kuweza kukataa ujauzito ya hapa kuna sababu nyingi.
Ndio.
Sababu ya kwanza, unaweza ukakataa ujauzito labda ulikuwa bado haujafikiri kuwa na mwanamke. Heza ulikuwa bado hujafikiri kushika majukumu kama vile baba, heza kama vile mme.
Lakini hata kama bana.
Sababu ya pili, unaweza ukakataa, sawa, unaweza ukakataa kutokana na muonekano wa mwanamke. Unajua wapo wanawake wengine ambao tunaingia nao kwenye mahusiano, mchana hatupendi kuonekana nao kwa sababu ya walivyo, eh?
Ehe.
Akienda ni kama vile anarudi.
Okay.
Ina maana kwamba hata kumtambulisha kwa ndugu inakuwa kazi.
Inakuwa kali. Yaani unaamua kumtumia tu.
Sawa? Ehe, anakuwa mwanamke wa usiku, na hata ukija kuonana naye usiku unakuja kwenye gari tena unajificha. Sawa? Ya. Na sababu nyingine inasababishwa na uchumi wa nyumbani. Sawa? Labda bado wewe ni mtoto wa baba za mtoto wa mama. Ina maana kwamba wewe baba asipopika hauna lishe.
Okay.
Sawa? Mama asipoingia jikoni ndo hivyo. Sawa? Hizo ni fakti nyingi, lakini na kiupande wangu mimi hadi leo hii ndo maana waga nasema kwamba nampenda mama sana. Sijui sababu ya baba kuweza kukataa ujauzito ambao mama alikuwa nao. Kwa sababu gani?
Okay.
Tukienda kumuonekano mamangu ana muonekano mzuri. Wewe mamangu ana muonekano mzuri.
Sasa mpaka ukimwangalia mama yako unajiuliza ilikuwaje mpaka baba yako anakataa ujauzito.
Ya, mimi hadi hilo swali nilishawahi kumuuliza mamangu. Sasa mama kweli eh?
Wewe ni mzuri.
Siku hizi sisi vijana waga tuna ya.
Tayari msharibika.
Sasa ilikuwaje mama eh? Hadi baba aje tu kukataa mamangu pua. Mamangu ana pua nzuri.
Okay.
Mamangu wewe, mamangu ana muonekano mzuri sana.
Okay, so hicho kitu huwaga unajiuliza kwa nini yani mpaka mzee anafikia kufanya hivyo.
Ya, sikuweza kupata jibu, na ndio maana baada ya kujiridhisha kuwaona wote baba zangu nini, nili appreciate kile nilichokitembelea
Lakini hauna kinyongo na baba yako hata kidogo.
Kinyongo
Tuseme kuweka chuki, yani kuchukia kwa sababu okay, alinikataa basi huyo ni mtu ambaye mimi simkubali kabisa yani.
ya kinyongo kiupande wangu siwezi nikawa na kinyongo kwa sababu hatua zile ziliweza kunisababisha mimi kujifunza mengi.
Okay.
Na kutokuishi tena na wazazi, sawa, kutokuishi na wazazi muda mwingine kuna mfanya mwanadamu kupata mambo mawili: kuharibika sana au kutengemaa.
Okay.
Sasa mimi najifunza kwamba nafasi ambayo nilikosa ya kuishi na wazazi wangu ilinifanya labda niweze kutengemaa.
Okay.
Labda msimamo aliokuwa na uchukua babu yangu, bibi yangu, wajomba zangu, labda mama asingeweza kuchukua, labda baba asingeweza kuchukua.
Okay.
Mi babangu mlevi.
Okay.
Sawa, babangu alikuwa anapiga pombe kishenzi.
So kwa hiyo babu yako alikuchukua ukiwa bado mdogo sana.
Mdogo sana.
Okay.
Yeah.
Huenda labda unajua wao ni wazazi wake wa mama yako, sivyo?
Yeah.
Huenda labda kuna kitu ambacho walikiona kwa mama yako akasema hapana, tukimwachia huyu mtoto labda kwa namna fulani maisha yetu huendea vizuri zaidi.
Ya, ni kwamba mimi niliweza kuachana na mama yangu kipindi hicho cha vita vita, ndo nikapata nafasi ya kuvushwa. Sawa, mama yangu alikataa kuingia kwenye maisha ya ukimbizi. Sawa, wajomba zangu ndo waliweza kunivusha. Na ndio maana waga natanguliza msemo unaosemaga kwamba mjomba ni mama kasoro kunyonyesha.
Oh.
Yote ambayo mama yangu angenifanyia wajomba zangu alinifanyia.
Oh, alikufanyia
Kasoro tu kuniambia kwamba hakilia hapo mleteni aweze kunyonya.
hapo sawa.
Hicho tu ndo ambacho hawakuweza kuniambia.
So unajua kwenye kabila la Wabembe kuna upande wa baba na upande wa mama.
Ndio. Yeah.
Sasa inapofikia mtoto anapokuwa mtu mzima, Kuna namna ambavyo wanaamuaga kwenda kumchukua mtoto kutoka kwa upande wa mama kumpeleka kwa upande wa baba. Wewe kwako imekuwaje? Upande wa baba yako hawajaja kukutafuta? Yani kuna damu yetu.
Na hawawezi wakaja. Hawawezi wakaja.
Ha?
Yaani hawawezi wakajichanganya kiasi hicho. Yaani hawawezi wakajichanganya kiasi hicho. Kwanza wakijichanganya mimi mwenyewe, yani mimi mwenyewe ndo najibizana nao.
Okay.
Ya, hawawezi wakajichanganya kiasi hicho.
Haupo tayari.
Ya, mimi mtoto wa kiume, unajua mtoto wa kiume haji kutafutwa, mtoto wa kiume anajitafuta na anatafuta wazazi walipo. Muda wangu wa mimi kuwatafuta niliwatafuta, sawa?
Yeah.
Ule ndo ulikuwa muda wa mimi kubaki walipo au mimi kurudi nilipoishi.
Okay.
Yeah.
Nataka nigeuze lugha kidogo kwa Kibembe. Labda bashi fulani ba undimanya uli mwana wa bashibe.
Yeah, okay, mimi ni Mbembe, mimi ni basha. Yeah, okay, nitaongelea tu ni kwamba mimi ni Mbembe.
Okay.
Yeah, mimi ni Mbembe wa Nganja. Natokea kwenye sekta ya Nganja. Mama yangu ni Mbungwe, Mshele.
Yeah.
Baba yangu alikuwa. Baba yangu alikuwa Mlala.
Kwa hiyo we ni mtoto wa bashi nani? Bashi.
Eh?
We ni mtoto wa bashi nani?
Sema ndo hivyo tu, acha tu. Acha.
Ndugu zako atakutafuta. Tunataka bwana, ndugu zake tunataka muje mtafute mtoto wenu.
Yeah, okay, ni kwamba mimi ni Mbembe, Mlala, Mshibumba.
Ndo kwenu.
Yeah, kwa sababu uko
Bwana. Balala wenu mwana unule ya. Watabuchwende. Okay bwana, sisi tunaendelea na interview, sema muda ndo unakwenda hivyo, ila kuna mengi zaidi ya kumuuliza bwana Nicholas.
Yeah. Yeah.
Kama unakumbuka kwamba mwanzoni kabisa mwa interview kabla nianze kumuuliza maswali, nilitanguliza kusema kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamesababisha hivi vifaa ambavyo vipo hapa mbele zenu, vinatusaidia sisi kusikika vizuri zaidi kwako wewe mtazamaji wetu kutufuatilia namna moja au nyingine, yamehusika kwa namna moja.
Okay.
Kwa sasa tunakwenda tumeshajua tayari historia ya maisha yake, alizaliwa wapi, wazazi wake, nini anapenda, tabia gani hapendi wadogo zake waziige, kuhusu familia yake ambaye yeye pia ameanzisha. Tumejua mengi. So tunataka tujue hii kazi ya TV, kuwa host, mambo kama hayo na vitu vingine imeanzaje, safari yake ya kuanzisha kitu kama hii ilianzia wapi na idea hii imekujaje?